Ndiyo taifa tunayoienzi sote. Ailelelelelele ni sauti ya Mkenya.
Msikilizaji, tuingie kwenye Gumzo Pevu asubuhi ya leo.
Gumzo Pevu, tuanike la mno mbele ya taifa.
Sauti ya Kenya.
Na nilivyokuwa nimesema kwamba hii leo basi tunakuwa na mtetezi wa haki za wanawake hapa studioni. Nazungumzia Bi Everlyn Ogendo. Bi Everlyn Ogendo pia aliwania kiti cha uwakilishi wa wanawake, ukipenda tumezoea kusema women rep. Lakini hao ni wabunge baadhi yao, lakini katika bunge la kitaifa. Kwa hivyo aliwania katika kaunti ile ya Kisii, lakini akakuwa karibu na number 1, lakini akaenda akakuwa number 2. Kwa hivyo alichukua nafasi ya pili, alivyosema Njoroge, labda next time huenda akachukua nafasi ile ya kwanza, na amekuwa katika mstari wa mbele pia kutetea haki za wanawake. Lakini niseme hivi kwamba kabla tuanze mazungumzo, msikilizaji, kwamba kila mwaka Machi 8 mataifa mengi duniani husherehekea haki zilizopatikana kwa bidii za wanawake na kuangazia changamoto ambazo wanawake kote ulimwenguni wanakumbana nazo. Kumbuka pia changamoto ni nyingi zikiwemo ubaguzi wa kijinsia na itikadi zinazowakandamiza wanawake miongoni mwa changamoto mbalimbali. Na vile vile siku hii huangazia jinsi ya kukabiliana na changamoto zinazowakabili wanawake. Kauli mbiu ya siku ya kimataifa ya wanawake mwaka huu ni dijitali, ukipenda uvumbuzi na teknolojia kwa usawa wa jinsia. Na hii leo katika studio zetu tunaye Everlyn Ogendo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kupigania haki za wanawake. Tutazungumzia masuala mbalimbali kama vile usawa wa jinsia, tutaangalia changamoto zinazowakabili, kuidhinishwa kwa sera na sheria zinazolinda usawa wa jinsia, hatua ambazo tumepiga kama taifa la Kenya katika kupigania haki za wanawake na mambo mbalimbali ambayo tutaangazia. Na pia nikwambie kwamba wanawake katika uongozi pia wanaendelea kufanya vizuri. Nataka tumie kwanza hapa nchini kwetu Kenya, tunafurahia tuna jaji mkuu ambaye ni mwanamke, naibu jaji mkuu ambaye ni mwanamke, tuna magavana 7 ambao pia ni wanawake ambao walifanya vizuri katika uchaguzi wa mwaka uliopita kama Susan Kihika, Cecily Mbarire, Gladys Wanga, Anne Waiguru, Kawira Mwangaza, Wavinya Ndeti, Fatuma Achani. Hao ni magavana. Tuna kaunti kama ya Nakuru ambao uongozi mzima katika maeneo bunge, gavana, seneta wote ni wanawake. Na tuangalie pia nje ya Kenya, by the way, tunajivunia hapa Tanzania, Rais wa Tanzania Bi Suluhu Hassan pia ambaye ni mwanamke, tunafurahia. Alafu pia acha tuende Marekani kidogo tupate Kamala Harris, anakaa ni kama alitoka hapa Shamakhokho, lakini pia yeye ni vice president huko pia Marekani, na wanawake mbalimbali katika uongozi. Kwa hivyo tunajivunia kwamba tumepiga hatua katika uongozi na mambo mengi tu sana. Kwa hivyo nisiseme sana, karibu sana Bi Everlyn katika studio zetu.
Asante, nimeshukuru sana.
Kwanza nikutakie siku hii nzuri tena kabisa na kusherekea. Unakaa vizuri.
Pia mimi nakutakia laheri.
Asante sana. Na labda tuanzie tu pale, ungependa kujitambulisha tena ama nimekutambulisha vizuri?
Umenitambulisha vizuri, lakini naweza weka simiti kidogo.
Weka kabisa.
Naweza weka kanilo.
Weka.
Sawa, mimi kwa majina naitwa Everlyn Ogendo. Mimi ni natoka Kisii County, Aswa South Mugirango. Mimi niko hapa nawakilisha wanawake wa Kenya ama nchi nzima. Sababu leo ni International Women's Day, na mimi nachukua hii fursa naambia wanawake wote katika Kenya, haswa kwa nchi nzima, na nawatakia laheri katika hii siku yetu. Nataka wao wenyewe wajitafakari kama mwanamke, wewe mwenyewe kama mwanamke una mwongozo gani kama wewe, na alafu utafanya nini ulete mabadiliko kwa mwanamke mwingine.
Ndiyo.
Na tunapotaja mambo ya mwanamke, wanaume wasije wakafikiria sisi tunazungumza tu mambo ya mwanamke peke yake. Ukiongea juu ya mwanamke kama mimi sasa, uko na mtoto wa kike, uko na mtoto wa kiume. Kwa sababu hawa waume sasa wanafaa kujua pia hawa wako kule ndani. Mwanamke akitajwa, boy child, girl child, wajua wako ndani.
Ndiyo.
Wasije wakaleta tashwishi. Kwa hivyo tushikiane kwa hii siku, wao wenyewe tunangojea maua, tunangojea tu baraka tele, angalau ka chips hivi na ka sausage, angalau nini, ka juice ile ijadalutiwa sana, ili tupate kuwakilisha hii siku vilivyo.
Umeweka vizuri. Umesikia?
Lakini tuelewane, wakati kunakuwa na siku za wanaume sisi hatupati zawadi, tunaambiwa tu happy bla bla bla. Lakini wakati siku yenu ipo, lazima kuandamanisha na zawadi, sijui chokoleti, peleka mtu nje.
Mbona hivi si sawa, si haki? Mbona boy child anasukuma kwenye kona? Kwani hana hisia?
Mwanamume ni mwanamume, afanye shughuli zake na atoe jasho.
Hatuhitaji zawadi. Hetu kae ngumu, si ndio? Haya, endelea. Nakwambia sikai hapa.
Mwanaume ni mwanaume.
Mtanipandisha hamaki bure. Wacha niende.
Mwanaume ni mwanaume bwana, acha kujilinganisha na mwanamke.
Asije akavaa hizo viatu. Hizo ni zetu tu, namba hiyo ni yetu. Hizo pumps ni zetu. Na alafu mimi naangazia anafaa fuate kwa Biblia. Mungu alisema vipi? Mwanaume ndio kiongozi wa familia. Kiongozi ni nani? Ni yule ako juu yako. Sasa wao wenyewe wanataka kuchukua pande yetu. Itakuwa vipi?
Njoroge. Sawa sana. Nashukuru. Na tuingie katika siku hii. Na kuna mtu ameniuliza kama wewe ni intercessor kanisani ama wewe ni mwimbaji. Unavyozungumza.
Nani mimi?
Amesema sauti yako ni kama mtu ambaye anaomba sana ama anaimba sana.
Mimi ni life coach. I talk a lot on stage.
Okay.
Mi huongea sana mambo ya motivation sababu professionally I'm a counseling psychologist.
Okay.
So I speak to so many people in so many platforms.
Okay.
Yeah.
Tuna mambo mengi na muda mchache. Siku hii ambayo ni ya wanawake duniani labda iko na umuhimu gani, sio tu kwako kama mwanamke, lakini kwa mwanamke kama Dora na wanawake wote duniani?
Hii siku ni ile siku inatupatia fursa ya kuangazia, sijui nitataja vipi kwa Kiswahili, but vulnerabilities of a woman. Wako na mapungufu ya vulnerability, changamoto zile wako nazo duniani.
Mapungufu na mambo fulani wapitia pitia na changamoto.
Ile tu si ile nafasi yake, lakini wako na changamoto gani? Hii siku ni hiyo siku tunafaa kutilia manani ni gani, na kwa uwezo wetu na kwa uwezo wa viongozi ama kwa uwezo wa yule mwenye ako kwa hiyo laini ya kupata kuinua mwanamke, anafaa kufanya nini? Mwanamke anafaa kusaidiwa vipi ili na yeye ainuke?
Ndio.
Ni wakati wa kuangalia kama kila mwaka siku na International Women's Day. Sasa unaona kama last unaangalia tofauti tofauti.
Na kauli mbiu tofauti.
Kama leo umesema tuangalie digitali ya teknolojia, na alafu hiyo wakati mwingine tukiangalia hii, tukiangazia, tukipata stakeholders wainue mwanamke kwa hiyo njia.
Masuala ya teknolojia.
So kwa kila wakati tunaposherehekea hii siku tunaangalia upungufu wa mwanamke, vulnerabilities of a woman, na tutafanya vipi ili mwanamke na yeye apate kuinuka.
Na ni miongo kadhaa tangu siku hii ianze kuadhimishwa kote ulimwenguni. Wanawake ndio watajitokeza, watavalia. Nilisahau kuvaa papo. Unajua leo kuna umuhimu pia kuvalia papo kwa mbali. Lakini kwa vyovyote vile siku hii labda unaona kama imeleta mabadiliko katika harakati ya sisi kutafuta usawa wa kijinsia?
Hii usawa kwa kijinsia mimi nimeona unasema usawa, unajua Kiswahili saa ingine inatatanisha. Usawa ni equality.
Equality, Ndio.
Sidhani kama tukiendelea hivyo tutawahi, we will ever achieve what we are looking at. Ni ile wanaume wanawake wote washikane mkono wainue mwanamke. Mwanamke ainue mwanamke. Mwanaume na mwanamke wainue mwanamke. Hiyo ndio tutaweza, kwa sababu tukitafuta usawa, unaona hata kwenye Biblia mwanaume ndio kiongozi wa familia. Sasa tukitafuta usawa hailinganishi na ile matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapambana na ile masomo ile tunapewa, ili wewe kwa nyadhifa zako wewe mwenyewe uangalie mtapataje kuinuka na kutii ya kwamba muwe na amani kati yako wewe na mwanaume. Mwanamke unapotaka kuinuka, usilete tashwishi na mwanaume wako, kama umeolewa, kama mtoto wako wa kiume wa kike, ni kama mabishano. Mabishano inaleta utashwishi na mabishano haiwezi fikisha mwanamke mahali anataka kufika. Kwa hivyo ni vizuri unaangazia na unahakikisha ya kwamba unapong'ang'ania nafasi yako kama mwanamke, utambulike kama mwanamke. Ni vizuri pia uangalie uko na uhusiano gani kwa ule mwanaume kwa maisha yako.
Na umesema pia wanawake kusapotiana. Mara si moja inasemekana kwamba sisi wanawake ni adui zetu sisi wenyewe kwa wenyewe, kwamba tupende kuinuana, kusaidiana. Unasemaje kuhusu hilo?
Hiyo ni ukweli, na hilo jambo lilikuwa, it was strong in the past. Kwa muda sasa wanawake wengi, siwezi sema wote, asilimia kubwa siku hizi at least they are supporting their own women. Of course kuna wale, unajua sisi wanawake tuko na shida nyingi. Unaweza niona nikicheka ufikirie mimi niko na kila kitu. Unaweza niona nikiendesha gari langu napo lipark pale, kwako wewe unajidharau na unajidharau, unanichukia mimi, haujui mimi nimepita njia gani.